Ndugu zangu wapendwa, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ni Mtume Joseph. Somo letu ni mwendelezo wa lile somo la ukombozi wa mawazo. Hivi sasa ninataka kumwelezea mtu aliyetekwa nyara na matatizo, ambaye matatizo yanamiliki. Anaweza akajitambuaje? Kwanza nataka kukukumbusha ya kwamba matatizo ni shetani na majibu ya matatizo ni Mungu. Matatizo ni shetani na majibu ya matatizo ni Mungu. Sasa ili shetani aweze kuendesha mambo yake hapa duniani, lazima ateke nyara mwanadamu mawazo yake, ayamiliki. Akishamiliki mawazo ya huyu mwanadamu, ndiyo amtumie kuendesha au kuupanua, kueneza ufalme wake. Na ili shetani aweze kuteka nyara mawazo ya mwanadamu na kuyamiliki, lazima atumie chambo. Na chambo cha ibilisi kuteka nyara mawazo ya mtu ni kumsababishia huyo mtu matatizo. Kwa shetani anapokusababishia matatizo, lengo lake kubwa ni kumiliki mawazo yako. Anajua wewe ni mjinga, utayawaza hayo matatizo. Unapowaza matatizo, maana yake unayaruhusu yaumbike ndani yako. Unapowaza matatizo, maana yake unayaruhusu maroho yote yaliyo nyuma ya hayo matatizo yaingie ndani yako. Nyuma ya matatizo kuna mapepo, kuna majini. Nyuma ya matatizo kuna roho chafu. Kwa hiyo unapotafakari matatizo, maana yake unaruhusu hayo mapepo yaingie ndani yako na kufanya makao. Na nataka nikukumbushe kwamba unapotafakari matatizo, maana yake unajenga madhabahu ya matatizo ndani yako. Unapotafakari matatizo, maana yake unajenga madhabahu ya mauti, ya uovu, madhabahu ya mambo yasiyo ya haki ndani yako. Kumbuka, ulimwengu wa mawazo ndiyo ulimwengu wako wa roho. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa mawazo. Kwa hiyo unapotafakari mabaya, unapotafakari matatizo, maana yake unajenga daraja la mawasiliano na ushirikiano kati yako wewe na Ibilisi, kati yako wewe na ufalme wa Shetani. Unapowaza matatizo, maana yake unaziba macho yako ya upande wa Mungu na unafungua macho yako ya rohoni ya upande wa Shetani. Mwanadamu unapowaza matatizo, maana yake unaondoka mbali na uwepo wa Mungu. Watu wanaotafakari matatizo wanafukuza uwepo wa Mungu katika maisha yao. Unapotafakari matatizo, maana yake unaziba hisia zako kwa upande wa Mungu. Unapotafakari matatizo, maana yake unatoka mbali kabisa na Mwenyezi Mungu. Kutafakari matatizo ni kutengana na Mungu. Sasa mwanadamu huyu aliyetekwa nyara na shetani mawazo yake, na shetani sasa anayamiliki mawazo yake, atajitambua kwa kuchunguza mambo yafuatayo. Wewe uliyetekwa nyara mawazo yako na Ibilisi, uliyetekwa nyara mawazo yako na matatizo, na matatizo sasa yanakumiliki, utajitambuaje? Moja, wakati wote utakuwa ni mtu wa kuwaza matatizo. Utakuwa unawaza mauti, watu waliokufa, unawaza mauti, mauaji, unawaza matatizo ya kuvunjika ndoa, kusambaratika familia, utakuwa unawaza vifo, utakuwa unawaza matatizo, unawaza mauti, watu kuachana, utakuwa unawaza matatizo, utengano. Mawazo yako yote yatakuwa ni mawazo ya utengano, mauti, mauti. Na kwa kuwaza mawazo ya mauti, Utajikuta wakati mwingine unaishi maisha ya hofu, mashaka, wasiwasi na uoga. Kwa hiyo utakuwa unawaza mauti, lakini pia utakuwa unawaza matendo ya mwili. Utakuwa unawaza uzinzi, unawaza ulevi, unawaza uasherati, unawaza ubakaji, unawaza tamaa mbaya, unawaza uchawi, unawaza ushirikina, unawaza ujambazi, unawaza uwizi, unawaza wivu, unawaza uchoyo, unawaza chuki, unawaza uadui, fitina, uzushi, faraka, unawaza magomvi, unawaza uongo. Utakuwa unawaza matendo ya mwili, unawaza ufisadi, unawaza ulevi, ubakaji, ukatili, ujeuri. Mawazo yako yatakuwa ni mawazo yanayotokana na matendo ya mwili. Wagalatia 5:19 hadi 21. Lakini jambo la tatu, wewe uliyetekwa nyara mawazo yako na shetani na anayamiliki, utajikuta unawaza mambo yasiyo ya haki. Utakuwa ni mtu wa kuwaza dhuluma, ubaguzi, ukabila, udini. Unawaza utaifa, unawaza umaskini wako, unawaza madeni, unawaza ujinga, unawaza magonjwa, unawaza ubahili, unawaza tamaa mbaya, unawaza kupenda fedha, kupenda mali, kupenda sifa, kupenda anasa, kupenda madaraka. Utakuwa unawaza mapokeo mabaya. Utakuwa unawaza mawazo ya upendeleo, ya ubinafsi, ya kukataa wengine, ya kuhukumu, ya usaliti, mawazo ya kisasi. Utakuwa unawaza mambo yasiyo ya haki. Kwa wewe utakuwa ni chombo cha kuwaza mauti, uovu na mambo yasiyo ya haki. Na kwa sababu kuwaza ndiyo namna pekee ya kumuingiza ibilisi ndani yako. Ibilisi akiingia ndani yako akakamata hatamu ya maisha yako, akakumiliki, utajikuta sasa maneno ya kinywa chako yatakuwa ni maneno ya mauti. Maneno yako yatakuwa ni ya kutenganisha. Utakuwa unazungumza maneno ya kumtenganisha Mungu na wanadamu, kutenganisha watu na nafsi zao, kutenganisha watu na miili yao. Utakuwa unazungumza maneno ya kutenganisha ndoa, familia, ukoo, kabila, serikali, bunge, mahakama. Wewe maneno yako yatakuwa ni ya mauti. Mauti. Ukizungumza tu unatema mauti iliyo ndani yako. Hautakuwa ukizungumza maneno ya uzima na amani. Hautakuwa ukizungumza maneno ya matumaini. Wewe utakuwa ni chombo cha mauti, unaeneza mauti duniani. Matendo yako yatatokana na matendo ya mwili. Matendo yako yatatokana na chuki, fitina, faraka, uzinzi, uasherati, uongo, ugaidi, kisasi, uuaji. Matendo yako yatakuwa ni mabaya. Matendo yako yatatokana na matendo ya mwili. Wagalatia 5:19 hadi 21. Lakini hata muonekano wako utakuwa ni muonekano unaotokana na uzinzi, unaotokana na uasherati. Muonekano wako utatokana na ushirikina, uchawi, uchafu, uadui, fitina, faraka, tamaa mbaya. Utakuwa na muonekano ambao nguvu za giza zitakuwa zinamiliki muonekano wako. Lakini hata mahusiano yako yatatokana na uzinzi, uasherati, fitina, faraka, tamaa mbaya, uchawi, ushirikina, ufisadi, ubakaji, ukatili, jeuri. Utakuwa na mahusiano ya uovu yanayoonyesha haumpendi Mungu, haumthamini wala haumjali. Utaishi maisha kama mnafiki. Ndugu yangu, wewe uliyetekwa nyara na shetani, mawazo yako na unamilikiwa, maamuzi yako yatakuwa ni maamuzi yanayotokana na kazi za Ibilisi. Maamuzi yako yatatokana na mambo yasiyo ya haki. Utakuwa na maamuzi ya dharau, maamuzi ya ubaguzi, ya kisasi, dhuluma, madeni, maamuzi ya ujinga, ya umaskini, maamuzi ya madeni, maamuzi ya kupenda fedha, kupenda mali, kupenda sifa, kupenda anasa, kupenda madaraka. Utakuwa na maamuzi ya mapokeo, ya kisasi, maamuzi ya usaliti. Hautakuwa na maamuzi ya haki. Lakini mwisho, kwenye eneo la misimamo yako, Utakuwa na misimamo isiyo ya haki. Misimamo yako itasimamia mambo yasiyo ya haki. Utasimamia mambo ya udini, mambo ya udhehebu, mambo ya ukabila. Misimamo yako itatokana na utaifa. Misimamo yako itatokana na umaskini, magonjwa, ujinga, mapokeo ya wanadamu. Misimamo yako itatokana na usaliti. Utakuwa msaliti, utakuwa mtu wa kisasi. Misimamo yako itakuwa ya ubinafsi, ya kuhukumiana, kukatana. Misimamo yako itakuwa ya vita. Misimamo yako haitakuwa misimamo ya haki. Kwa nini huyu mtu aliyetekwa nyara na Ibilisi mawazo yake, ambaye Ibilisi anamiliki kupitia matatizo, kwa nini atakuwa anafunua mambo haya? Lengo la Ibilisi ni kukuteka nyara mawazo yako, ayamiliki, akutumie kueneza ufalme wake, ufalme wa mauti, ufalme wa uovu, ufalme wa mambo yasiyo ya haki. Wale wote waliotekwa nyara na shetani mawazo yao, wale wote wanaomilikiwa na shetani mawazo yao, hawawezi kumfunua Mungu wetu. Watamfunua shetani, watafunua mauti, utengano, watafunua uovu, watafunua mambo yasiyo ya haki. Ndugu zangu, asilimia kubwa ya watu duniani ni mateka wa Ibilisi. Na ndio maana hapa duniani kuna vita kati ya nuru na giza. Ndio maana hapa duniani kuna vita kati ya hekima na ujinga. Ninawatangazia vita kati ya ujinga na hekima. Hekima haijawahi kushindwa. Nuru haijawahi kushindwa. Tunahitaji watu ambao watakataa kutekwa nyara na matatizo, ambao watakataa matatizo kumiliki mawazo yao, ambao watakataa matatizo kuteka nyara mawazo yao na kuyamiliki. Hawa watu Mungu awatumie kueneza uzima, upendo na haki, kupambana na mauti, uovu na mambo yasiyo ya haki duniani. Ndugu zangu, kinachosikitisha, hata wale wanaotaka kuwa upande wa Mungu wako vuguvugu. Na kwa mujibu wa Mungu, ukiwa vuguvugu unataka kwa Mungu, unataka kwa shetani. Ukiwa vuguvugu, Mungu anakutapika. Nenda kwa shetani, hana haja na wewe. Kwa hiyo Mungu anataka kujipatia jeshi la watu watakaotumiwa na yeye kumfunua duniani. Sasa wewe uliyetekwa nyara na shetani mawazo yako, ambaye unamilikiwa na shetani mawazo yako, unahitaji kuokoka. Unahitaji kuokolewa mawazo yako. Unahitaji ukombozi wa mawazo. Unahitaji kuwekwa huru mawazo yako. Na ili uwekwe huru mawazo yako, unapaswa kujua mambo yafuatayo. Haya ndiyo mambo yanayoweza kukukomboa wewe uliyetekwa nyara na matatizo, lakini unasema sasa nataka kuwa huru, nataka kukombolewa, sitaki kuwa chini ya matatizo, nataka kuwa chini ya majibu ya matatizo. Sasa hivi ndivyo utakavyopata ukombozi wa mawazo yako. Hivi ndivyo utakavyopata ukombozi wa mawazo yako. Namba moja, jambo la kwanza, ili upate ukombozi wa mawazo, kwanza unapaswa kumjua Mungu. Unapaswa kumjua Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo alisema katika kitabu cha Yohana 17 mstari ule wa 3, my favorite quotation, alisema, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Unapaswa kumjua Mungu. Na nimeeleza katika mtiririko wa mafundisho haya ya kwamba Mungu ni uzima, ya kwamba Mungu ni upendo, ya kwamba Mungu ni haki. Unapaswa kujua hayo. Mtu akikuuliza Mungu ni nani, unapaswa kwa ujasiri kabisa kumwambia Mungu wangu mimi hana umbo. Mungu wangu mimi ni yule ambaye wanadamu wote kote duniani tunamtafuta kwa sababu tunamhitaji. Unapaswa mwambie Mungu wangu mimi ni uzima. Mungu wangu mimi ni upendo. Mungu wangu mimi ni haki. Jifunze kumjua Mungu na kumkiri. Mungu ni uzima, sio mauti. Mungu ni upendo, sio uovu. Mungu ni haki, sio mambo yasiyo ya haki. Kwa hiyo kumjua Mungu kutakusaidia kupata ukombozi wa mawazo yako. Mungu ni uzima, Mungu ni upendo, Mungu ni haki. Mungu ni jibu la matatizo ya wanadamu, wakati shetani ndiye matatizo ya wanadamu. Ukijua ya kwamba Mungu ni jibu la matatizo yako, utajua kabisa katika hii dunia unahitaji uzima, unahitaji upendo, unahitaji haki, unamhitaji Mwenyezi Mungu. Namba mbili, ili upate ukombozi wa mawazo yako, unapaswa kukataa matatizo. Yakatae matatizo katika maisha yako. Kataa matatizo yasiteke nyara mawazo yako wala kuyamiliki. Usikubali kuwaza matatizo, usikubali kuwaza mauti, usikubali kuwaza uovu, usikubali kuwaza mambo yasiyo ya haki. Kuanzia sasa, yaambie matatizo, huna nafasi tena ya kuteka nyara mawazo yangu na kuyamiliki. Usikubali, kwa sababu matatizo na majibu ya matatizo ni sawasawa na wanaume wawili. Chagua mwanaume mmoja, mchague Mungu katika maisha yako. Kataa matatizo yasiteke nyara mawazo yako wala yasimiliki. Mbili, muombe Mungu msamaha. Mwambie Mungu, nisamehe kwa kuishi na matatizo kwenye mawazo yangu, kwa kukubali matatizo yateke nyara mawazo yangu na kumiliki. Nimekuwa mtu wa kuwaza matatizo, kuwaza mauti, uovu na mambo yasiyo haki. Mungu, naomba unisamehe. Sasa niko tayari kuanza maisha mapya na wewe Mungu, kwa kukuwaza wewe, kwa kuwaza uzima, upendo na haki. Basi baada ya mambo hayo, nataka nikuombee sasa. Mungu, katika jina la Yesu, ninamwombea msikilizaji wangu, roho zote zilizoingia ndani yake kwa kuwaza matatizo siwezi kumwachia. Baba, naomba msamehe. Endelea na wewe kuomba msamaha mbele za Mungu. Mwambie Mungu, nisamehe kwa maisha yangu ya kumilikiwa na matatizo. Unisamehe kwa kuishi na matatizo, kwa kuyawaza. Unisamehe kwa kuwa nilikuwa natumia vibaya mawazo yangu kwa kuyawaza matatizo na yameniletea athari. Endelea kuomba. Baba, na kuomba umsikie anapoomba, mfungue kutoka katika kifungo cha kuwaza matatizo, kuwaza mauti, uovu na mambo yasiyo yake. Baba, naomba mrehemu. Baba, naomba msaidie. Ninaharibu mipango yote ya ibilisi katika maisha ya mtu huyu anayenisikiliza. Baba, naomba umweke huru. Baba, naomba umtakase. Baba, naomba umsaidie aweze kuishi maisha kukupendeza wewe. Katika jina la Yesu Kristo ninamtangazia kwamba kuanzia leo yuko huru. Mzigo wa matatizo umeondoka na mzigo mwepesi wa majibu ya matatizo umeingia ndani yake. Namtamkia uzima, upendo na haki katika jina la Yesu. Amen. Ndugu zangu wapendwa, asanteni kwa kunisikiliza. Mimi ni Mtume Joseph Julius Goliama. Ninapatikana kwa namba 0710 44 16 21. Kama una maswali au maoni na unataka kuwasiliana na mimi, tumia hiyo namba 0710 44 16 21. Ndugu zangu wapendwa, asanteni kwa kunisikiliza.